Wekeza Tanzania inaletwa kwako na Azania Bank.
Mambo ni moto jamani.
Mambo ni
From TBC to Dubai.
Yes. Wekeza Tanzania, tunakuonyesha fursa mbalimbali za uwekezaji popote pale.
Yeah.
Stay tuned.
Mpaka Dubai.
Mpaka Dubai.
Ah, umetisha.
Expo 2020.
Haya, kushuka hapo nikuone.
Kwamba
Shuka hapo nikuone huyo. Huyo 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 huyo. Huyo anadondoka huyo. Huyo vumi moja huyo.
Ndio kwa nini lakini? Naam, uhali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu kwenye Wekeza Tanzania. Hapa ndiko nyumbani kwa kueleza fursa mbalimbali za uwekezaji ambazo Tanzania tunafaidika nazo na zina faida gani kwa taifa letu. Kuletea Wekeza Tanzania, mimi ni Vumilia Mwasha kama ilivyo ada, na hii leo Wekeza Tanzania tupo ndani ya maonesho makubwa zaidi duniani, nayo ni Expo 2020 Dubai, ndani ya Umoja wa Falme za Kiarabu. Hapa tumekuja kukuonesha banda la Tanzania katika maonesho haya, ikiwa nchi 192 sisi tukiwa miongoni mwake. Je, katika banda letu nini kilichomo ndani yake? Na ndani ya banda letu pamoja na Tanzania kushiriki katika maonesho haya ya Expo 2020 Dubai, ni kwa kivipi itafungua fursa za uwekezaji? Ni kwa kivipi itatutangaza kiuwekezaji? Haya yote ndio lengo la Wekeza Tanzania, tukiwa tunawezeshwa vizuri kabisa na Azania Benki. Tumefika katika maonesho haya ya Expo 2020 Dubai uweze kufahamu fursa hizo za uwekezaji. Mtazamaji, Tanzania tumeunganishwa na dunia, na hili tunaliona likifanywa kwa vitendo na Rais wa serikali ya awamu ya sita, Rais Samia Suluhu Hassan. Ukifika moja kwa moja unaona banda letu ambalo ni Tanzania na limenakishiwa na picha mbalimbali ambayo inaonyesha vitu tulivyo navyo nchini, na baada ya hapo utaenda unaingia kwenye banda lenyewe. Tuambatane pamoja. Na miongoni mwa mambo ambayo utakutana nayo ukifika moja kwa moja ni Invest in Tanzania, ambapo utaelezwa masuala mbalimbali ya uwekezaji ambayo yapo hapa nchini. Karibu sana mtazamaji, ndio mwanzo wa vipindi kutoka Expo 2020 Dubai. What have you liked about our place?
See, I like safari.
You like safari?
Yes, I like animals.
Yeah, you like animals.
Tanzania is famous on safari.
So are you planning to come in Tanzania?
One day, yes, for sure.
Karibu Tanzania. Invest in Tanzania. Wekeza Tanzania. Thank you very much.
Nikusafirishe mtazamaji, ukiwa hapo nyumbani kwako uweze kuelewa masuala ya uwekezaji na maana halisi ya sisi kama Tanzania kushiriki katika maonesho haya ya Expo 2020 mjini Dubai. Na hapa nilipo niko ndani ya banda hili na nikiwa na mwenye dhamana ya kusimamia masuala ya uwekezaji hapa nchini na ambaye pia ndiye msimamizi wa banda hili la maonesho, naye ni Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Dr. Ashatu Kijaji. Tutakujuza kwa undani juu ya maonesho haya na yana faida gani kwetu sisi kama nchi. Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Asante sana.
Najua wizara bado ni mpya, najua bado unaendelea kuisuka, mambo yanaendeje?
Mambo yanakwenda vyema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Sasa Watanzania waanze kwa kufahamu umuhimu wa sisi kushiriki katika maonesho haya ya Expo 2020 Dubai.
Nakushukuru sana kwanza kwa kupata fursa hii njema, lakini kuja moja kwa moja kwenye swali lako, kwa nini tunashiriki kama taifa? Nianze kuambia Watanzania na watazamaji wote kwamba Tanzania ni mmoja ya wajumbe ambao wapo ndani ya maonyesho haya ya kimataifa ambapo ziko zaidi ya nchi 192 na sisi tukiwepo. Kwa hiyo sisi tunaingia kwenye umoja huu wa maonyesho wa kimataifa kupitia taasisi yetu ya TanTrade ambayo iko chini ya wizara yangu. Kwa hiyo Watanzania wafahamu nchi yao inawakilishwa vyema kwenye maonyesho haya ya Expo 2020 Dubai. Na hapo pia yapo masuala ambayo watu wanauliza kwa nini ni Expo 2020 wakati tuko 2022. Maonyesho haya huwa yanafanyika kila baada ya miaka 5 na yalitakiwa kufanyika mwaka 2020, lakini kutokana na gonjwa hatari la Uviko 19 maonyesho haya yakasogezwa mbele na yanafanyika mwaka huu 2022. Kwa jambo la kwanza la kufahamu ni hilo, ni maonyesho ya kimataifa ya kibiashara 2020 yanayofanyika Dubai, yani Expo 2020 Dubai. Sasa nije kwenye swali lako, nini umuhimu wa Tanzania kushiriki kwenye maonyesho haya ya kimataifa? Hii sio mara ya kwanza kwa taifa letu kushiriki maonyesho haya ya kimataifa. Hii ni mara ya 5 kwa taifa letu kushiriki kwa maonyesho haya ya kimataifa, na katika mara hizo zote 5 ni mwaka huu tu ambapo tumeweza kuwa na banda letu sisi wenyewe. Maonyesho mengine yaliyopita tulikuwa tunakuwa kwenye banda moja kama Afrika Mashariki. Kwa unajikuta mkiwa kwenye banda moja nchi zaidi ya 5, unaona kabisa nafasi yako ya kuonyesha nguvu yako katika uwekezaji, nguvu yako katika biashara ilikuwa ni ndogo. Kwa mwaka huu tuna banda letu kama Watanzania na tumekuja kuionyesha dunia kipi tulicho nacho Tanzania, sekta zipi ambazo tunaziona tunahitaji wawekezaji waje kuwekeza zaidi kwa ajili ya kukuza uchumi wa taifa letu, lakini mazao yapi tuliyonayo Tanzania kwa ajili ya kuyauza nje ya Tanzania, nje ya Afrika Mashariki, nje ya Afrika na kuyapeleka kule duniani. Kwa hiyo hili ni moja ya jambo kubwa ambalo tumelipata ndani ya mwaka huu kwenye maonyesho haya. Tumepata fursa chanya kabisa ya kuieleza dunia yale tuliyo nayo.
Mheshimiwa Waziri, Mtanzania akiwa pale nyumbani, ningependa sana umpe picha halisi ya ukubwa wa maonesho haya, aweze kuelewa ukubwa wake na manufaa yake kwa nchi yetu.
Nakushukuru sana. Ukubwa wa maonyesho haya, moja, zipo nchi zaidi ya 192 zinazoshiriki kwenye maonyesho haya ya kimataifa ya Dubai 2020. Kwa hiyo la kwanza ni hilo, tuna wawekezaji, tuna wafanyabiashara kutoka mataifa 192, wote wamekusanyika hapa Dubai kwa ajili ya kuona kwenye nchi hizi 192 kipi kilichopo. Na kama Watanzania wanavyofahamu, taifa letu ni la kipekee sana. Kijiografia sisi ni wa kipekee sana, lakini kikubwa Tunaye rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Wapo wanaotaka kuja tu kuona ni taifa la Afrika lenye rais mwanamke, ni taifa la Afrika ambalo limefunguka kiuchumi. Kwa hiyo wanakuja kuona na wanakuja kujifunza. Wakifika kwenye banda letu wanauona mlima Kilimanjaro, wanajua mlima Kilimanjaro uko Tanzania, na tayari kama mlivyoona mwezi wa 10 mpaka wa 12 ambapo tumeanza maonyesho haya, watalii wengi wameongezeka kuja kupanda mlima Kilimanjaro. Watalii wengi wameongezeka kuja kwenye mbuga zetu za wanyama kuona kipi tulicho nacho. Watalii wengi wamefurika kwenye kisiwa chetu cha Zanzibar, tunawaona. Kwa hiyo haya ni manufaa ambayo tunayapata kupitia maonyesho haya ya kimataifa.
Tutadadavua kwa undani zaidi kuhusu swala zima la faida, Mheshimiwa Waziri. Lakini mtazamaji wa Wekeza Tanzania, kama ndio unaungana nasi, tupo na Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Dr. Ashatu Kijaji. Tunakudadavuliwa kwa undani ukiwa hapo nyumbani kwako, maonesho ya kimataifa Expo 2020 Dubai, faida zake na ufahamu kwa undani banda la Tanzania. Kauli mbiu ya maonesho haya inasema kwamba connecting mind, creating the future. Kwa kiasi gani tumejiconnect na wakija kwenye banda letu wanaona vitu gani, Mheshimiwa Waziri?
Kwa kweli tumeweza kujiunganisha, connectivity, connecting the future. Tumeiunganisha dunia, na kwenye banda letu wakifika pale tunawaonyesha jinsi gani ambavyo Tanzania tuko tayari sisi kuiunganisha dunia na taifa letu kupitia mazao yetu ambayo tumeyataja. Tunawaonyesha kwamba sisi tuko tayari kuilisha Afrika Mashariki, sisi tuko tayari kuilisha Afrika kutoka Tanzania. Tunaonyesha mazao yetu ya kimkakati yote ambayo tunashughulika nayo, lakini tunawaambia Watanzania sasa tunajenga uchumi wa viwanda. Ni taifa la uchumi wa kipato cha kati. Uchumi wa viwanda hauwezekani bila kuwa na taifa lililounganishwa kimiundombinu. Tunawaonyesha, ukifika kwenye banda letu unaziona barabara ambazo tunazijenga kule ndani ya Tanzania, kuwaonyesha sasa taifa hili tumeunganika kwa pamoja. Lakini tunawaonyesha sasa hivi tunajenga reli ya mwendo kasi SGR iko pale, tunaijenga. Tunataka kuiunganisha Tanzania, lakini kuiunganisha Tanzania na majirani zetu. Kama nilivyosema tangu mwanzo, Tanzania tumebahatika kuwa ni taifa la kipekee ambalo tunahudumia nchi zaidi ya 6 ambazo hazifikiwi na bahari. Sisi tunawaunganisha kwa kupitia reli yetu, tunawaambia ukifika Tanzania, ukiwekeza Tanzania, ni rahisi kuuza bidhaa zako kwa majirani zetu ambao hawafikiki kupitia bahari yetu ya Hindi, ambako sisi Watanzania tuna bahati kubwa ya kuwa nayo. Hatuishii hapo. Tunawaeleza sasa hivi shirika letu la ndege la Tanzania, Air Tanzania, liko hewani. Tunawaunganisha Watanzania ndani ya nchi, lakini shirika letu pia tunaiunganisha Tanzania na majirani zetu kupitia shirika letu la ndege.
Sawa sawa. Mtazamaji wa TBC1, hii ni Wekeza Tanzania na bado tunapewa nguvu vilivyo na benki ya kizalendo kabisa na ambayo inawapa sapoti kubwa sana wawekezaji, nayo ni benki ya Azania Bank.
Naam, sasa tunarejea na tuendelee kukupitisha katika banda letu la Tanzania katika maonesho haya ya kimataifa ya Expo 2020 Dubai. Mheshimiwa Waziri, nataka watu waone ile picha tofauti na nyingine pengine ambazo wameziona, waone ule uhalisia. Akiingia pale mlangoni, akija katika banda la Tanzania katika Expo 2020, anakutana na vitu gani ambavyo sasa tunavyosema kwamba tunajitangaza duniani, tunajitangaza duniani kwa vitu hivi ambavyo anaviona kwenye banda.
Nakushukuru sana. Watalii wetu au wanaotembelea banda letu, anapoingia tu kwenye banda letu la Tanzania hapa kwenye maonyesho haya ya kimataifa, anakutana kwanza na uhalisia. Kama nilivyosema mwanzo, Tanzania tuna nini? Tanzania tuna mazao halisi ya kwetu ambayo tunayauza sisi wenyewe, tunalima wenyewe na kuyauza wenyewe, lakini tuna utamaduni wetu. Akiingia pale anakutana na utengenezwaji wa mlango uliotengenezwa kihodari kabisa, mlango uliotengenezwa Zanzibar, milango ile ya enzi hizo tumewaonyesha kwamba hapa Zanzibar pia kisiwa cha Zanzibar kipo Tanzania. Lakini akiendelea kwa mbele anakutana sasa na mlima Kilimanjaro. Mlima Kilimanjaro uko ndani ya taifa letu, anauona mlima huu na kwamba ukitaka kuupanda mlima Kilimanjaro njoo Tanzania. Ukitaka kuona utauona hata ukiwa kwenye ndege, lakini ukitaka kuupanda njoo Tanzania, utaupanda mlima Kilimanjaro. Lakini Watanzania tumebarikiwa sana. Akiendelea mbele atakutana sasa na demokrasia iliyochanua ndani ya taifa letu. Atakutana na picha za viongozi wetu, marais wetu wote ambao wamewahi kuitawala Tanzania mpaka leo ambako tuko na mama akiliongoza taifa letu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ataona pale jinsi ambavyo Watanzania ni watu wa amani. Watanzania hao kwa amani yao hii, uwekezaji ndiyo sehemu yake, kwa sababu huwezi kuwekeza sehemu ambako hakuna amani. Kwa akiona pale kuanzia serikali ya awamu ya kwanza mpaka sasa tuko serikali ya awamu ya sita, anatambua hili ni eneo salama kabisa la kwenda kufanya uwekezaji. Ukiachana na hilo, akiendelea mbele atakutana sasa na madini ya thamani kabisa, Tanzanite. Anaikuta pale Tanzanite halisi, yuko binti wa Kitanzania anamuuzia Tanzanite, anaiona na anamuuzia Tanzanite ile, na anaelezwa waziwazi madini haya hayapatikani kwenye ardhi yoyote ndani ya dunia hii isipokuwa yanapatikana Tanzania. Waje Tanzania waone kwa pamoja na tuwauzie, tuwaonyeshe thamani halisi ya kuwa Tanzania, nini maana ya kuwa Mtanzania.
Sawa sawa, asante sana Mheshimiwa Waziri. Lakini kikubwa zaidi ya yote katika maonesho haya ambayo ni ya muda mrefu zaidi duniani, miezi 6, mwisho wa siku tunataka tuone kitu ambacho kinashikika. Mpaka sasa hivi miradi gani ya uwekezaji ambayo tunatoka nayo Expo 2020 tunasema kwamba Tanzania sasa tumeula?
Nakushukuru sana, hilo ni jambo la msingi. Unapokwenda kwenye maonyesho yote lazima uje na kitu mkononi. Tunapoelekea kuhitimisha, maana tumeanza tangu tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2021, tunahitimisha tarehe 31. Watanzania watambue kwamba ipo miradi mbalimbali, makubaliano mbalimbali ambayo tunataraji kwenda kuyasaini ndani ya siku 4 zijazo. Moja ni miradi ya uwekezaji, miradi ya uwekezaji katika madini, miradi ya uwekezaji katika kilimo. Watanzania wengi wamekuwa wakilalamika, tunalima hatupati masoko. Kupitia maonyesho haya, kama nilivyosema tangu mwanzo, tumeonyesha mazao mbalimbali yanayolimwa Tanzania. Kwa hiyo na siku ya taifa ya Tanzania tunakwenda kusaini mikataba na wafanyabiashara ambao wako tayari sasa kuingia kilimo cha mkataba na wakulima wa Tanzania. Mkulima wa Tanzania anajua ninapolima mbaazi yangu soko langu lipo tayari. Mikataba hii tunaenda kuisaini na tunaelekea mwisho mzuri wa maonyesho haya. Hilo tu halitoshi, tunakwenda kusaini mikataba mingine kwenye miundombinu. Zipo taasisi, makampuni yanayoshiriki kwenye ujenzi wa miundombinu mbalimbali, nayo tumekubaliana tunaingia mikataba, wanakuja kuwekeza Tanzania. Yako mengi na tunawaambia waje, Tanzania ni salama, Tusaini kwa pamoja na tufanye kazi kwa pamoja.
Na mtazamaji wa TBC1, mtazamaji wa Wekeza Tanzania, katika maonesho haya ya Expo 2020 Dubai, kila nchi katika zile nchi zinazoshiriki katika maonesho haya ambazo ni nchi 192 zina siku yao, ambao lengo kubwa ni kuonyesha utamaduni wao, kuonyesha fursa za uwekezaji na kuonyesha mambo gani ambayo yanapatikana katika nchi husika. Na sisi Tanzania tarehe 26 ndio siku ya Tanzania katika maonesho haya. Mheshimiwa Waziri Dr. Ashatu Kijaji, tunajua kwamba Rais Samia Suluhu Hassan atakuwepo katika siku hii ya Tanzania. Ni mambo gani muhimu ambayo yatakuwepo na mambo gani ambayo rais atafanya akiwa katika ziara yake hapa Dubai?
Nikushukuru sana, umesema vyema. Katika maonyesho haya nchi zote 192, kila nchi ina siku yake ya taifa, tunaita National Day, ambako kwa Tanzania ni tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2022 ndio siku yetu ya taifa kwenye maonyesho haya. Kwenye maonyesho haya tunamshukuru sana Rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan. Amekubali atakuwa mgeni rasmi kwenye siku hiyo ya taifa kwenye maonyesho haya, na atapita naye ajionee kwenye banda hili sisi aliyotupa dhamana ya uwekezaji, viwanda na biashara, kipi tumemwandalia. Na natamani sana afike aone mwenyewe, aone kile ambacho tumemwandalia. Tumeshirikiana na sekta nyingine, mali asili na utalii, kilimo, madini, wote kwa pamoja tumeshirikiana kuona banda letu linapendeza, na Mheshimiwa Rais wetu akifika aione Tanzania akiwa Dubai ndani ya banda letu. Kwa siku hiyo tunamtaraji Mheshimiwa Rais wetu ashiriki nasi katika kusherehekea siku hiyo, kukutana na wawekezaji mbalimbali ambao tayari wameshapita ndani ya banda letu. Mpaka leo tunapoongea tayari wameshapita watalii 163,000 ndani ya banda la Tanzania kuona fursa mbalimbali, na kati ya hawa 163,000 tarehe 17 mwezi huu wa pili walipita 7,000 kwa siku moja, walipita watazamaji na watalii 7,000 kwenye banda la Tanzania. Kwa hiyo wanasema kizuri huwa chajiuza. Kwa hiyo wanapopita wakitoka nje wanawaambia Tanzania kuna kitu, nendeni mkaone. Kwa hiyo hao tayari wameshapita, na tunatamani kati ya hao 163,000 wapo wawekezaji wakubwa, ambapo tumemwandalia pia Mheshimiwa Rais wetu kwa heshima kubwa aliyotupatia siku ya tarehe 27 tutakuwa na kongamano kubwa la wafanyabiashara na wawekezaji, naye Mheshimiwa Rais wetu tunamtarajia awe pia mgeni rasmi kwenye kongamano hilo, ili awaeleze, wamsikie yeye mwenyewe kutoka kwenye mdomo wake kipi kilichopo Tanzania. Tanzania tuko na utayari wa aina gani kwa ajili ya uwekezaji na ufanyaji biashara. Kwa tarehe 27 hayo yote, na naamini TBC mpo na sisi wa Tanzania tutawaonyesha moja kwa moja yale ambayo Mheshimiwa Rais wetu tumemwandalia kama zawadi anapokuja hapa kwenye maonyesho ya Dubai.
Roho yako kwenye uwekezaji ni sekta binafsi, Mheshimiwa Waziri. Katika makongamano haya ya biashara ambayo yanafanyika hapa Dubai katika maonyesho haya, lakini pia kuna zile B2B, ni kwa kiasi gani sekta binafsi ya Tanzania imeunganishwa katika hilo ili kupata ubia na masuala mengine kama haya?
Nakushukuru sana na umesema vema, moyo wa uchumi ambao unakuwa katika ukuaji chanya ni sekta binafsi. Hakuna uchumi unaokuwa vizuri kama umeiweka sekta binafsi pembeni. Kwenye kongamano hili ambalo tumeliandaa la tarehe 27, tumeshirikiana kati ya wizara yangu pamoja na sekta binafsi, ndugu zetu wa TPSF kuliandaa kongamano hili. Wapo wafanyabiashara wa hapa Dubai wenye uwekezaji wao kule kwetu nyumbani ambao wanashirikiana na wawekezaji wetu binafsi kule nyumbani. Tumewaunganisha kwa pamoja, tuko pamoja, tunatembea kwa pamoja kuhakikisha uwekezaji na ufanyaji biashara unakuwa ni mwema kwa ajili ya wafanyabiashara wetu. Katika kongamano hilo tayari tuna wakuu wa makampuni makubwa kutoka nje, ambapo ni kutoka kwenye nchi ya Falme za Kiarabu 50.
Na kutoka nyumbani tunao wafanyabiashara wakubwa 45, wote ni sekta binafsi, watashiriki kwenye mkutano huo. Kwa hiyo tunasafiri kwa pamoja, na wizara yangu mimi ni mlezi wa sekta binafsi. Siwezi kusimama mimi kama waziri wa uwekezaji bila kuwa na sekta binafsi pembeni yangu. Tuko pamoja, tunasafiri pamoja kwenye safari hii. Lakini niwaambie Watanzania, tunapokwenda kwenye siku yetu ya taifa, taifa ni Tanzania ni yetu, tutaijenga wenyewe. Tushikamane, tuonyeshe uzalendo wa kulipenda taifa letu, kwani wageni wameipenda zaidi Tanzania kwa hapa tulipo, na naamini ni kwa sababu ya upendo sisi wa Tanzania tulionao. Tudumishe upendo wetu, tudumishe umoja wetu, tudumishe mshikamano wetu, kwa pamoja tuendelee kulijenga taifa letu. Na niwaalike Watanzania wote kwenye siku yetu ya taifa tarehe 26 ya mwezi huu wa pili, kwenye siku ya taifa kwenye maonyesho ya kimataifa ya hapa Dubai. Bado muda upo kwa Watanzania walioko nyumbani. Tanzania na Dubai ni karibu sana. Karibuni tushiriki kwa pamoja, tuwe pamoja, tumpe nguvu rais wetu kwenye siku hii kubwa. Lakini Watanzania wanaoishi nje ya nchi, diaspora, tunawakaribisha pia. Huu ni muda mwafaka wa kueleza dunia Tanzania ni nchi nzuri kiasi gani. Karibuni sana, tushiriki pamoja.
Naam, nashukuru sana Mheshimiwa Waziri Dr. Ashatu Kijaji. Asante sana.
Asante sana, nashukuru mno.
Asante sana. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, ni matumaini yangu umefahamu kwa undani na kwa uzuri kabisa tunaposema kwamba Tanzania tuna banda la maonesho katika maonesho haya ya kimataifa na makubwa zaidi duniani ya Expo 2020 yanayofanyika Dubai katika ufalme Umoja wa Falme za Kiarabu. Ulikuwa nami Vumilia Mwasha, mtazamaji, katika kipindi hiki cha Wekeza Tanzania. Bado tupo Expo 2020 Dubai. Mengi zaidi yatakujia, wewe uendelee kuelewa kwa uzuri fursa za uwekezaji ambazo ni matokeo ya sisi kushiriki katika maonesho haya. Nashukuru sana Tanzania kwa kuendelea kutupa nguvu mpaka katika maonesho haya ya kimataifa ya Expo 2020 Dubai, ambapo Tanzania tunatembea pia na kauli mbiu ya maonesho hayo yanayosema kwamba connecting the minds, creating the future.
Wekeza Tanzania imeletwa kwako na Azania Bank.